Maisha ni testimony, testimony, yeah. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the Gzebest.
Hello guys, what's up everybody? Hope you're doing good, hope you're doing okay. It's another beautiful day. Tunakutana ndani ya Gzebest Fun and Lifestyle. Sasa bana, leo tuko tunaenda kwenye event ya Kairos. Si ndio Pau? Mwe. Jamani, hapo nilikuwa nimekasirika. Nimekasirika kwa sababu nilikuwa namsubiri Pau Goba Center. Nimekaa masaa 3 mtu atokei. Ndio hapo anatokea na stori zake kama hizo. Anyway, twende tukaabudu na kusifu, tukasifu na kuabudu na kuomba. Jamani, hii siku tuliomba, tuliabudu, tulisifu. Ilikuwa ni siku nzuri sana, event kubwa sana, ibada nzuri sana. So enjoy the video. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Sasa
Kwenye bodaboda anachati huyu yupo kwenye daladala.
hamna skofu kwenye daladala. Yule boda mpaka ananiambia, dada, ukiongea hivyo unanipanikisha, naendesha haraka.
Taanguka.
Mpaka nikasema sasa nitumie message usinipigie. Masimu nasema anza kulalamika, jamani ananipigia tena.
Unaambia boda.
Anaanza kunipigia tena, nachelewa. Ananiambia sasa nitembeaje? Mwisho wa siku tutadondoka.
Jamani, inawezekana kama nimekosea kweli? Njoo hapa hapa bwana, nimeshachoka zangu. Kama nimekosea tunarudi nyumbani. Asante Baba. Hapo ndipo kwa ufupi na nini bwana wewe. Kwa Yesu, kwa Yesu napiga hivi. Amina, amina. Muone na komwe.
Sina yeye hapo.
Hapa.
Mapenzi.
Mahaba.
Ah, wewe bana, mbona ukicheka tu vinaharibika.
Jamani.
Tulia.
Kwa nifanyeje?
Ehe, haya weka pose. Ai, kama mtu
Mke kabisa. Tayari.
Wekea hivyo upande kazi.
Zamu yako. Leo zamu yangu.
Nzuri yani.
Hiyo unasema nzuri, bora akae kidogo.
Bana nzuri.
Unaongea vya nini bana? Nzuri ya wapi? Mimi wewe picha ninazokupiga. Hivi wewe uonaje?
Mimi birthday girl.
Wow, wow. Just wow. Mimi nampiga na mahaba. Hey. Dada uko single alafu uzuri wote huo.
Wewe sawa.
Sana. Binti wa Yesu. Twende wa sasa.
Twende wewe.
Guys, tumefika panaitwaje?
Roll Mbezi Garden.
Mbezi Garden. Yes. Tumefika Mbezi Garden kwenye event ya Zoravo. Njoo tupige selfie hapa. Hiyo piga selfie kwa simu yako. Hii ni nini? Haya. Selfie. Piga vizuri bana. Baba anaongea kwa sauti. Umesemaje? Jumatatu tunaenda kupokea mahari.
Tunaenda kupokea mahari, tumekuza.
Tumekuza.
Sisi hatujakuwa.
Sisi bado wadogo. Unajua nani ujana na miaka mingapi?
Ametuzidi miaka mingapi?
Wewe.
Kujitia moyo.
Kashafikisha yupo third floor.
30. Acha basi.
Na moja na hisi.
Kwa hiyo tusubiri tufike third floor. Katika kujitia moyo.
Usikimbilie ndoa dada.
Hizo selfie za Pau simwamini. Shika simu yangu uwe una vlog. Alafu mimi ndio nipige.
Mbona jiziba?
Umeona huyu alivyo mpuzi? Haya, twenzetu. Guys, twenzetu nikaonyeshe yanayoendelea.
Hii miwani mpaka inamtoa jasho.
Chukua maji yako.
Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme. Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Kombo. Oh, tunaweza kuimba wote tena. Kombo leo rebasinarakoya. Unaweza fanya zaidi. Kombolewa. Rekasianarebakosia. Tumekombolewa na damu ya Yesu. Unaweza fanya tena. Kombolewa. Rekataya derekosia. Na kombolewa. Kombolewa. Oh. I love this place. Kukombolewa na furahi, twende. Rekataya. Yesu unanipenda Yesu. Mtoto wake. Kukombolewa kupita lugha kulionyesha nimekuwa kombolewa. Nakombolewa. Kombolewa. Kombolewa. Mimi mwana wake. Kombolewa. Nakombolewa. Kombolewa. Shangilia Yesu. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Hey!
Yanda Waymaker, miracle worker, promise keep, right in the darkness. My God, fire.
Your love, your love, your love, your love, your love, your love is amazing, is amazing, is amazing, is amazing, is amazing, Heri ya Pasaka. Heri ya Pasaka, Kairos. Heri ya Pasaka. Amen. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia maalumu, we ni chemchem ya uzima la uzima libadilishe yote.
Hata usiyafanye.
Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Yuko mtu anaweza kupaza sauti zaidi. Funika macho yako. Usiku wa leo. Wangapi wako tayari usiku wa leo? Wangapi wako tayari tena? Hebu mtikise jirani yako muulize, are you ready? Mwambie leo ni Ijumaa Kuu. Wewe usiyafanye.
Aliyafanya ili wewe usiyafanye.
Mwambie tena, aliyafanya kwa niaba yako.
Aliyafanya kwa niaba yako.
Jambo la kwanza Mungu alifanya kupitia Kristo Yesu. Mungu alimuhesabia makosa Kristo Yesu. Sawa eh? Mungu alimuhesabia. Kuna watu wanaweza wasielewe hii kazi ya msalaba. Nataka ni kwa haraka nikwambie kupitia haya mambo.
Ona sasa sipo kama nilikuwa mwanzo, neema yako imenibadilisha.
Mungu wangu alafu
Nimefanya nini kustahili?
wako watu wanaelewa hapa.
Nimefanya nini kupendwa hivi?
Hebu mpe Yesu tena shangwe. Wangapi wako tayari tena? Wangapi wame Thank you for your love. Thank you for your love.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, ona unavyopendeza.
Ona unavyopendeza.
Mwambie ona unavyopendeza. Ni kwa sababu ya kazi ya Kristo. Ni kwa sababu ya kazi ya msalaba.
Kwa sababu ya kazi ya msalaba.
Hallelujah. So we say, ona sasa mwana wako ninavyopendeza. Neema yako Mungu wangu yanitosheleza. Ona sasa siko kama nilikuwa mwanzo. Neema yako Mungu wangu imenibadilisha.
Wako wanaosifu mpaka iwe ushindi, alafu kuna nini?
Ninaimba haleluya leo.
Nataka tufanye kwa kifupi pamoja. Wako wanaosifu mpaka iwe ushindi, alafu kuna nini? Ninaimba haleluya leo. Kweli wako wanaoimba mpaka iwe ushindi, alafu kuna nini? Ninaimba haleluya. Mpaka kule nyuma tunaimba pamoja, come on. Wako wanaosifu mpaka iwe ushindi, alafu kuna wako watu Mungu anawapa tumaini leo. Wako, yeah.
Wasicheza. Sema amen.
Mtoto mzuri.
Wakati huo watu wa media wasaidie the gospel according to Luke chapter number 22 verse number 19. What's your beautiful name? Unaitwa nani? Njoo hapa.
Elina.
Nataka leo tuimbe wote. Nataka tuimbe. Unaweza kuimba? Kuhubiri? Nataka kuhubiri uwezi? Wasalimie sasa hawa watu. Chukua mic. Unaogopa kushika mic? Melina. Unaitwa Melina. Sasa kama mtoto mdogo tukisema Bwana Yesu asifiwe anaitikia amen. Alafu wewe ni mtu mzima umeshindwa hata kuitikia amen.
Unazubazubaa.
Labda kabla sijasoma ile andiko, do you asema yeye ameyachukua masikitiko yetu. Unafahamu masikitiko?
Amen.
Do you know sorrows?
Unajua masikitiko?
Do you understand sorrows?
Hebu sema kwa sauti, sema yeye aliyeangikwa msalabani.
Yeye aliyeandikwa msalabani.
Kwa sauti sema yeye aliyechubuliwa.
Yeye
Sema kwa nguvu, anasikia.
aliyechubuliwa.
Sema hii wewe uliyechubuliwa.
Wewe uliyechubuliwa.
Sema wewe uliyechubuliwa.
Wewe uliyechubuliwa.
Wewe uliyewekewa taji ya miba. Wewe uliyetobolewa kwa mkuki ubavuni.
Wewe uliyetobolewa kwa mkuki.
Sema kwa sauti kama unaelewa, sema wewe Yesu uliyedharaulika, uliyeangikwa ukiwa uchi, umeyachukua masikitiko yangu.
Wewe Yesu uliyedharaulika, uliyeangikwa ukiwa umeyachukua masikitiko yangu.
Sema kwa nguvu, sema umeyachukua masikitiko yangu.
Umeyachukua masikitiko yangu.
Sema tena, umeyachukua masikitiko yangu.
Umeyachukua masikitiko yangu.
So when I say that, huwa namaanisha kwamba tukiwa tunatoka hapa ndani leo,
I mean that when we are leaving today,
kila because I believe I'm not talking to fans.
naamini sizungumzi na mashabiki.
Yes.
Are you a fan?
Je, wewe ni shabiki?
Are you a fan of Zoravo?
Wewe ni shabiki wa Zoravo?
Are you a fan of Blessed Hango?
Je, wewe ni shabiki wa Zoravo?
Are you a fan of Agape Gospel Band?
Je, wewe ni shabiki?
Are you a fan of Minister Ushindi?
Je, wewe ni shabiki?
Are you a fan of Minister Roland?
Je, wewe ni shabiki wa
If you are not a fan, then we are going to pray.
Kama wewe sio shabiki, tunaenda kuomba sasa.
And he took a bread,
Akauchukua mkate,
gave thanks and broke it,
akashukuru,
and gave it to them,
Omega.
akawapatia,
saying, "This is my body."
akisema, huu ni mwili wangu.
Nataka uongee kwa nguvu sana, sema this is my body.
This is my body.
Huu ni mwili wangu
Sema kwa nguvu, sema this is my body, which is given for you.
This is my body, which is given for you.
unaotolewa kwa ajili yenu,
Which is given for you.
Which is given for you.
unaotolewa kwa ajili yenu.
Do this.
Do this.
Unajua siku hizi watu, I'm sorry to say this, I'm not trying to interfere any kind of a theology or any kind of, I don't know, a doctrine. This is not a doctrine.
Sijaribu kuingilia theolojia yoyote ama mafundisho, lakini hili ni neno la
This is the word of God. Okay?
Yes.
Mungu.
Unajua watu wanaosema haposema do this, na hamaanishi watu wao wanakula biskuti na fruto.
When he says fanyeni hivi, it doesn't mean people to take on biscuit and fruit.
My God. How many times you've been eating a biscuit and a fruit and you still do same things, you're still going through a lot in your life and nothing is Changing.
Mara ngapi umekula biskuti na juisi na umekuwa ukiendelea katika njia ile ile, hakuna kinachobadilika katika maisha yako?
Watu wameniangalia vibaya,
People are looking at me weird.
sababu kuna mwingine huwaga anachukua biskuti kwa unyenyekevu kabisa
Because someone else takes the biscuit in all humility and the juice.
na juice. Nakumbuka niliwahi kuvamia ofisi moja ya kanisa nikiwa kijana mdogo.
I remember I walked in one office as a young man.
Zile biskuti walizosema ndio mwili wa Kristo
The biscuits that were meant to be the body of Christ
na ile juice waliosema ni damu ya Yesu.
and the juice that they said was the blood of Jesus.
Nilikuwa nina ubao, nakumbuka njaa imenikamata.
I was so hungry. I was so hungry.
Nilipoingia kwenye ile ofisi, jamani, nilikula zile biskuti.
As I walked in that office, I ate those biscuits.
Mwambie mwenzako mtumishi alikula biskuti.
Mtumishi alikula biskuti.
Tell your neighbor, the minister ate biscuits.
Alafu mbaya zaidi, bora ningebakiza hata mwili wa Kristo wa kesho.
At least I would have remained some
Kamaliza wote.
Nilimaliza mwili wa Kristo ile siku.
tomorrow. I finished it all.
Mwambie mwenzako mtumishi alimaliza mwili wa Kristo.
Mtumishi alimaliza mwili wa Kristo.
Tell your neighbor, the man of God finished the entire body of Christ.
Nikamaliza na damu.
Akamaliza na damu.
And I finished all the blood.
Nilikunywa zote.
I drank all of it.
Mnacheka lakini nilimaliza.
You're laughing, but I finished everything.
Nyie mnakulaga kidogo, mimi nilikula boksi la biskuti.
You eat in small sums, but I took the entire box.
Na nyie mnakunywaga kitu kadogo, lakini nilikula lile kopo.
You drink a small sum, but I drank all of it.
The worst case scenario, maisha yangu yaliendelea kuwa mswaki.
Ubaya sasa, my life continued to be bad.
Pamoja na kwamba nilikula mwili wote ule wa Yesu
And as much as I took the entire body of Christ
na nikanywa damu kwa maana ya fruto, lakini niliendelea kustruggle.
and drank the blood in terms of fruit and juice, lakini niliendelea kuhangaika.
Mwambie mwenzako, na wewe umewahi kunywa nani damu ya Yesu?
I don't lift my shoulder.
I forgive people.
Ninawasamehe watu.
Mimi sihitaji mtu aje kuniomba msamaha mara 18.
I don't need somebody to come over and over asking for forgiveness.
Kabla hujafikiria kuja kuniomba msamaha nakuwa nimekusamehe.
Before you come to ask for forgiveness, I have forgiven you.
Na kama ningekuwa nina uwezo wa kuconfront kila mtu, inawezekana ningekuwa nagombana na kila mtu.
If I could follow everyone, I would have fought with everyone.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza
One man asked me,
akasema, unawezaje kaka,
how can you, brother?
unawezaje kuhandle
How can you handle people?
watu mbalimbali wanaokutenda vibaya, wanaokusema vibaya, wanaoinuka kinyume na wewe?
Different people who wrong you, who speak evil about you, who rise against you?
How do you do that?
Unawezaje?
Whenever I get to remember what Jesus did, it is as easy like that.
Kila nikikumbuka Yesu alichofanya, ni rahisi tu.
I let people go.
Ninawaachilia, ninawasamehe.
I forgive them. Nikiwaona wenye uhitaji, nasikia kuwaombea hata kama siwajui, kwa sababu maombi yangu sio show off.
When I see those in need, I feel like praying for them even though I don't know. Because my prayer is not show.
I pray for them regardless.
Ninaombea tu.
Nikiona watu wanapitia kwenye magumu, ninaonea huruma.
When I see people going through hardship, I feel sorry for them.
Why am I doing that?
Nafanyaje hivyo?
Whenever I get to remember.
Kila nikikumbuka.
What do you normally do when you remember kile Yesu amefanya msalabani?
Je, wewe huwa unafanya nini? Unapokumbuka that God Jesus did on the cross,
Huku ambayo ndio uwezo wako unaoleta wokovu, ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu na siku ya tatu ukafufuka.
which is your ability that brings salvation, that you died on the cross for me. Third day, you rose.
Ulipofufuka hazijatungwa kwenye matumbo ya mama zao, na uliwatenga ukawaita wakutumikie wewe.
When they were formed in their mother's womb, and you set them apart and called them to serve you.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila nguvu na mamlaka iliyokamata maisha yao, ninaamuru kila nguvu za giza na mamlaka za giza.
In the name of Jesus Christ, I command every power and authority that has been holding their lives. I command every power of darkness and authority.
Come on, lift it up like you know. God bless you. God bless you. God bless you.
Mungu akubariki.
Kwamba kuna watu hapa wamechafukwa.
You should know that there are people here.
Tikisa bega mwenzako mwambie tumechafukwa.
Shake your neighbor, tell them
Tumechafukwa.
Kuna watu wastaarabu sana leo ndio Pasaka au nini?
people are very smart here.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako tumechafukwa.
Tell your neighbor, we are messed up.
Tumechafukwa.
Sema tumechafukwa.
Tumechafukwa.
Kwa sababu sasa hivi tunaelewa kwa nini tunaimba.
Because now we know why we are singing.
Tunaimba kwa sababu kuna mwanaume mmoja alitoa maisha yake.
We are singing because there's one man that gave his life.
Tunacheza bila aibu kwa sababu tunajua kuna mwanaume mmoja aliaibika ili sisi tusiaibike.
We are dancing
Tunarukaruka kwa sababu kuna mwanaume mmoja alivunjwa miguu ili sisi tutembee. Unajua kuna watu wanakuwa hawaelewi hapa.
Some don't understand.
Wengine wanasubiria wamwabudu Mungu, yani ibada za watu wengine ni mpaka Mungu awape magari.
Some are waiting to worship God. The worship of other people is until they are blessed with cars.
Yaani kuna mtu mpaka apewe mtoto ndo anaanza kushangilia.
Until they are given their children, he
Nyumba, sijui apate sijui mshahara uingie, sijui apate ajira.
Somebody
No.
or job.
The reason of why we worship is not what he can offer us.
Sababu ya kwa nini tunamwabudu sio kile anachoweza kutupa.
Amen.
Kwa maana ya material.
Yes.
In terms of material things.
We worship him because he offered himself for us.
Tunamwabudu kwa sababu alijitoa kwa ajili yetu.
Amen.
What else do you need?
Unahitaji nini tena?
He gave himself for us.
Alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu.
We are worshiping him not because he can give us cars.
Hey.
We are worshiping him not because he can give us husbands and wives.
Amen.
Unajua kuna mtu mwingine kwa sababu ametoka kuolewa juzi ndio anacheza kwa bidii kanisani.
Preach.
Turn to your neighbor, tell you are crazy.
You are crazy.
Mwambie mwenzako, stop being crazy.
Stop being crazy.
Your reason of worshiping God must be genuine.
Kwa sababu umeolewa ndo unacheza
Mwambie mwenzako, your reason of worshiping God must be genuine.
Amen.
I feel like preaching here. Wewe mwambie mwenzako hivi, sababu yako ya kuabudu.
Wewe. Aha.
Mbona unaniashangaa? Mwambie sababu yako ya kuabudu.
Sababu yako ya kuabudu unaijua wewe.
Unaijua wewe? Do you know why you are here?
Do you know why you are here?
Unajua mara nyingi tunawaambia watu pigeni kelele kwa sababu hawajui. Do you really understand? Watu sisi wengine tushajikatia tamaa.
Amen.
We don't care about people.
Mm-hmm.
He died for us.
Woo.
Yaani Yesu ametoa maisha yake kwa ajili yangu. Sihitaji anipe shati. Sihitaji anipe suruali.
Mm.
Shadraka, Meshaki na Abednego wanamwambia mfalme, wanasema hivi, sisi hatutasujudia hilo sanamu lako.
Shadrach, Meshach, and Abednego said to the king, we shall not worship.
Na unajua, I need Jesus to worship God.
Amen. Amen.
Sijui mnanielewa?
I don't need you.
Unajua tuna kizazi ambacho kizazi kinasema, me mommy, I don't feel like going to church today.
We have a generation that
Ay, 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 ay.
It is raining.
Uh-uh.
It is raining.
It is raining.
Mwambie mwenzako, it is raining.
It is raining.
Watu wanapitishwa kwenye tope na bado wanasema Yesu ni Bwana.
Wewe.
Watu wanaingia kwenye tope, Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
Watu wanapita kwenye tope, Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana. Let me shock you, let me shock you, let me shock you.
Yes. Yes.
The reason why watu walioko kanisani, Mungu hawezi kuwaamini na mambo makubwa. Unajua kwa nini?
The reason why God cannot trust people in church with great things,
Unajua kwa nini? You guys have got so many excuses.
kwa sababu nyinyi mna
It is too difficult and risky to be trusted by
Niache sasa.
visingizio vingi,
God.
Excuses za kutokwenda church.
hamwezi kuaminiwa na Mungu.
Yaani wewe kama kitu ambacho ni material ndio kinakufanya uende au usiende.
Yaani
Material thing can make you to go or not to go.
Ukipewa kingi
msamehe Yesu.
What about if you're given you will not greet people?
hautasalimia watu.
Chineke hilo limenipiga hilo.
Hello?
Hello.
Mimi ndo nimeshaanza kuabudu hivyo.
Preach. Preach.
Na ndo nimeshaanza kumsifu Mungu hivyo.
Amen.
Kuna watu wananiangalia kama vile ndo nafanya vile movie sio nafanya. Oh my God, my God. Come on, lift it up, everybody. Come on now, generation.
Hawezi kuondoka. Lakini nimefurahi kumuona Agape Gospel Band wako hapa. Lakini nimefurahi kumuona Victor Kakoma. Put your hands together for Minister Victor. Yes. Nimefurahi sana kumuona mtumishi wa Mungu Eric.
Ah, Eric we.
Come on now, put your hands together for Minister Eric. Yes. Lakini pia nimefurahi kumuona Baraka Bayo. Minister Baraka. Huyu ndio yule mzee wa kuna vitu vingine huwa tunavamia, lakini kuna watu ni vitu vyao.
You know, some things we but this guy is dangerous.
Bwana, hatari kabisa. Kuna mtumishi wa Mungu yoyote mchungaji amejificha, ni mnyenyekevu kama mimi?
Minister of God hiding themselves.
Eh? Nitambue uwepo wa mtumishi wa Mungu Pastor Njauki, mpe Yesu makofi kwa ajili ya For last time. Put your hands together for Jesus. Come on, just one, two. Celebrate Jesus.
Wewe.
Say what you